Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia.
Siri mfano wa jipu hujitunga na kutumbuka. Siri haidumu maisha, baada ya muda tu hufichuka. Siri yo.
Unanipenda?
Nakupenda sana Diana.
Hanijibu chochote.
Wewe ndio mke wa maisha yangu.
Na wewe ndio mume wa maisha yangu. Una matatizo gani mume wangu? Nini? Umepatwa nini?
Benson!
Siri za familia.
Kabisa, yani kabisa kabisa, yani kutoka katika wanasemaga uvungu wa moyo. Mimi na mahusiano ya kimapenzi sasa hivi. Kwanza nitaushangaza hata huo ulimwengu wenyewe. Kwa sababu hapa nilipo nina kidonda ambacho ni kibichi. Yani at least hata kingeanza kuweka hata utando ule wa juu, yani kwamba kinaonyesha ishara kinaenda kupona, lakini bado kinavuja maji. Alex.
Diana, hayo sio maneno ya kuyazungumza unajua. Kama una kidonda, mimi Alex, Alexandra Benson, na kuahidi nitakuwa daktari wako, nitakitibu, kitarudi katika hali yake ya kawaida, nitakujali, nitakupenda, nitakuthamini Diana. Diana, watu hatufanani wala hatufanani tabia. Sisi wanaume tuna utofauti mkubwa. Utakutana ni sawasawa na miti. Diana, utakutana na hapa kuna mwembe, mwarobaini, mchongoma Diana. Kuna kila aina na sisi tuko hivyo hivyo hata pia katika tabia Diana, tunatofautiana na kupenda. Naomba unielewe mama.
Alex, sijamaanisha kwamba wewe ni labda kijana mbaya au ni kijana mwenye tabia mbaya ama ni kijana, huko kote mimi sijazungumza. Nimezungumza mimi kama Diana kutokana na mustakabali na principle ambazo nimejiwekea kwa sasa hivi. Sawa Alex, nimekuelewa na kushukuru sana kwa kunipenda, nashukuru sana kwa kutamani hicho ambacho unakitamani kwamba uwe na mimi, tuwe tuna furaha, tuwe tuna nini, lakini kwa sasa hivi yani mimi kuingia kwenye mahusiano nitakuwa nakudanganya Alex. Yani akili yangu sasa hivi yani kwenye huko inasoma zero.
Diana, mbona sijatarajia kama wewe ungeweza kuyazungumza wewe? Diana, mimi nimefanya kosa kukueleza upendo wangu juu yako. Hebu tazama, fikiria, niangalie hata kwa mara mbili basi ndo nijibu hayo majibu Diana, naumia juu yako. Jaribu kunielewa hisia zangu, hizi ni hisia tu, si kwamba nakung'ang'aniza ama vipi, lakini nashindwa, moyo wangu unakosa amani mama, nakosa raha ya dakika, ya sekunde, ya muda, ya wakati, ya siku. Diana, please try to understanding my feeling mami.
Alex, unataka kuendelea kuwa rafiki yangu?
Diana, rafiki zaidi na tuwe mpaka wapenzi Diana, sio urafiki tu.
Jibu swali langu ni ndio au hapana, wala sihitaji hayo maelezo. Unahitaji kuendelea kuwa na urafiki na mimi?
Diana, ndio mimi rafiki yako, napenda kuwa rafiki na wewe.
Basi kama unataka kuendelea urafiki na mimi, stay kwenye urafiki. Huko kwingine unakotaka kwenda ni sawa sawa kama unaiona kabisa njia ile pale, alafu unaenda njia ambayo huioni.
Kama unahitaji kuendelea kuwa na urafiki na Diana, awe rafiki yako, mchati, mfurahi, mimi niko tayari. Lakini katika masuala ya mapenzi, Alex, count me out.
Diana, Diana, hebu jitazame ulivyo Diana mama.
Good day.
Siri za familia.
Ni kweli ulichosema Rachel. Lakini sasa kuna vitu vingine inabidi tuzungumze tukiwa nyumbani, sio hapa. Sawa sawa. Yeah. Wewe ni mara ngapi tunakutana?
Mara nyingi.
Sasa kama ni mara nyingi kuna vitu vya ambavyo sisi tunapaswa kuzungumzia huko, lakini sio ofisini.
Yaani baby, leo mimi kuja hapa ofisini imekuwa kosa.
No. Simaanishi kuwa wewe kuja ofisini imekuwa kosa, hapana.
Kumbe ni nini sasa?
Kuna mambo yanahitaji utulivu wakati wa kuongea.
Hata kuomba hela inahitaji utulivu.
Karibu. Okay. Hii ni ipi?
Hiyo ni ile kesi ya High Court.
Okay, ni ile ya wale watu wa Mererani?
Yes.
Okay, sawa. Aya.
Mimi naomba hela niondoke baby.
Rachel vipi?
Kivipi, mbona unamsindikiza kwa macho hivyo?
Nani?
Nani kwani alikuwa nyani hapa?
Sikiliza, sikiliza, sikiliza Rachel.
Utakuwa una mahusiano naye.
No, haiwezekani. Kwa nini?
Utanifanya kila siku nitie maguu hapa ofisini unione mimi mbaya. Unamwangalia hivyo, ushaanza kutembea na sekretari wako eh? Si ndo sekretari, si ndo katibu, si ndo nani?
Na wala haiwezekani.
Haiwezekani. Unafikiri mimi siwaelewi nyinyi wazee nyinyi?
Rachel, pamoja na kuwa mimi ni mzee wa Dar es Salaam ni kweli, lakini lazima nitenganishe haya mambo. Naelewa? Hapa niko ofisini, mambo mengine ni huko. Tena baada ya kazi, sio wakati wa kazi. Sasa usitishwe na huyu mtoto wa Dar es Salaam.
Mtoto wa Dar es Salaam akikutana na mzee wa Dar es Salaam kinachotokea ni nini? Wana Dar es Salaam, si ndio? Unacheka.
Rachel, hebu niambie. Hapa katikati nini kitahitajika?
Yaani hilo ndo swali la kuuliza. Hapa katikati nataka nifungue biashara vidogo vidogo, nimsaidie mama sometimes.
Okay.
Kwa hiyo nifanye vitu ambavyo vinaweza vikaniingizia hela kidogo, lakini hivyo.
Kwa nini mimi Benson? Kwa nini mimi? Miaka 24 ya ndoa yangu. Kweli Alex anaweza kuwa sio mwanangu? Nimeishi kwa mapenzi makubwa na mke wangu, anaweza kunisaliti kweli? Siamini. Nimesema sitaki simu yoyote sasa hivi. Sitaki simu. Sorry. Samahani. Sawa sawa. Ilikuwa ni milioni 150 tu. Tayari. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Okay, asante. Asante sana. Benson.
Kwa mke wangu.
Swala la mama, huduma ya mama niachie mimi. Mimi nimeuliza kitu gani kinahitajika hapa katikati kwa sababu yako wewe. Sababu najua uwezi ukakaa kwa kipindi chote hicho huna kitu cha kufanya. Yeah, na unafikiri ni kamradi gani ka kupita nikikufungulia katakufaa?
Bado sijafikiria. Tujue kwanza nikatete na mama kidogo. And then nimuulize, anipe ushauri, then ndo nitakuja kukuambia.
Okay.
Sasa hivi nahitaji kwanza pesa kidogo kwa ajili ya mambo mengine ya msingi.
Sasa hivi unahitaji fedha kiasi gani?
Yeah. Yeah. Milioni 1.5 hivi.
Oh, 1.5. Sio tatizo. Sio tatizo. Isipokuwa naomba kesho jioni nikitoka kazini tukutane.
Wapi?
Tukutane hapa Kempinski, Kilimanjaro.
Kwa hilo unipe hela?
Unapata? Eh? Kwa nini sikupe? Recho bwana, kwa nini sikupe fedha? Wewe mtoto lazima upate pesa. Na hivi Recho, wewe unataka nifanye nini hasa ili ujue ninakupenda?
Bora unafanya tu mengi baby, lakini ila mmoja ningetaka labda ukajirusha kwenye daraja.
Nini?
Taamini.
Nini? Wewe?
Nakutania.
Wewe mtoto wewe. Una matatizo eh?
Nakutania. Sasa baby unafanya vitu vingi. Hiyo ni ishara wazi kwamba unanipenda. Sasa unaniuliza tena ufanye nini? Kajirusha kwenye daraja.
Hebu tizama kilichomo humo, maana naamini kitasaidia. Wewe unataka mimi nikajirushe kwenye daraja alafu utakosa kufaidi.
Haina haja ya kuhesabu. Asante baby.
Kinakufaa eh?
Yeah.
Okay. Sasa nenda alafu jioni fanya shughuli zako zote jioni kisha tunaonana kesho. Yeah.
Ah, nishazoea unasema leo. Maana siku ndio ishakata, nataka nikapumzike nyumbani.
Wewe nenda kapumzike.
Thank you.
Wewe ndio unayeniweka Dar es Salaam mtoto. Alafu nashindwa kuelewa kwa nini nashindwa kukuacha.
So yule secretary.
Yupi?
Yule alotoka hapo kamsindikiza kwa macho. Anacheka.
Usitishwe na Dar es Salaam.
Benson. Benson mume wangu. Jamani.
Oh.
Vipi?
Safi, karibu.
Mbona upo hivyo?
Ah, ipo kawaida tu.
Upo kawaida vipi? Nimeingia. Nimefungua mlango nimeingia. Nimesimama hapo kidogo na kuita hata upo. Upo kawaida kweli wewe?
Unajua kazi zinanipa stress kidogo.
Hizo kazi gani jamani? Ndio zimeanza siku hizi kazi kweli mume wangu Benson. Kwa nini unanificha?
Linda, mke wangu, nisikilize. Najua nakupenda sana mke wangu. Wewe ni mwanamke pekee katika dunia hii ambaye nakupenda. Na naomba uniamini kwa nakwambia kwamba hakuna chochote kibaya. Kama kulikuwa kuna kitu chochote kibaya, basi wewe ulikuwa ni wa kwanza kujua. Naomba uwe na amani.
Benson. Benson. Tunalala kila siku pamoja, tunasafiri pamoja, eh?
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa kwa nini unanificha? Mimi sikujui wewe Benson, sikujui wewe mume wangu. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Na
Unanikosesha raha mpaka nimekufuata huko ofisini kwa sababu sikuelewi. Jana umekuja ueleweki, asubuhi umeondoka ueleweki, kila nikikuuliza unanidanganya, mtoto wangu ananifokea.
sikiliza mke wangu.
Kweli unanichanganya, kweli unanichanganya. Yaani unanichanganya kabisa.
Usichanganyikiwe. Naomba unisikie nakwambia. Sina chochote kibaya. Ni stress tu za kazi. Kuna mambo tu fulani fulani ambayo taweka sawa. Kuwa na amani. Nakupenda sana mke wangu. Sawa? Usijali.
Hata hivyo nadhani unaonaje leo tukatoka jioni? Sehemu gani ambayo napendelea kwenda kwenye hoteli za ufukweni au twende mbuga za wanyama kama Saadani au Serengeti?
Umeona hicho ndo cha kunipoza sasa.
Sio kupoza, ni katika hali ya kupumzika tu. Sawa Linda,
Lakini uniahidi utaniambia kwa sababu
usio na wasiwasi. Twende nikutoe ukapumzike jioni na kupitia.
Lakini utasema.
Haina shida.
Sawa.
Usijali mke wangu.
Utaniambia, unanichanganya Bwana Benson.
Yeah.
Baadaye.
Ka? Wewe unafanya nini?
Ah, Brenda. Nishakuwa tena nafanya nini ofisini katika meza yako?
Wewe si una ofisi yako?
Huu msaada Salum Maganga ulioniambia nikusaidie. Sasa hivi ndo unakuja kuniambia nafanya nini? Eh?
Bwana wewe mnenda huko.
Haya mama, kielele changu ndundundu sio chululu sijui kila kitu changu. Na dunda dunda tu kama serikali tenesi, nimekuja ofisini kwako mimi mwenyewe bila kuitwa.
Bwana. Ah. Umefuata nini sasa?
Nashukuru. Bosi anasemaje kwa ofisini?
Bosi.
Bosi anasemaje?
Bosi yupo tu, nilikuwa nimempekea faili hapa ndo nataka nijaze.
Salama, karibu. Ushakutana na maajabu wewe. Eh? Umemfanyia nini wewe?
Nifanye nini? Sijui.
Anajitia ndimu.
Ah, na wewe usiseme tu kama umeshampenda, maana wewe nao pitwi.
Za size.
Hivyo uishi vituko.
Ana vitu fulani hivi kidogo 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 vya ushawishi, lakini tusicheleweshe, tusipoteze muda.
Utakufa wewe.
Sasa mwanangu, lunch leo vipi?
Ovyo. Nitoe basi. Bomu hajaitika.
Ah, ndio maana nikakuuliza lunch leo vipi?
Nitoe basi bana wewe.
Mr. Gentleman.
Wewe bwana pisha ondoka bana, ondoka bana.
As well as
Sio itakuwa.
Dar es Salaam. Eh? Ay. Imetoweka huko tu. Weka huko. Wenyewe sijui wapo au wametoka. Ndindindi.
Wewe ndindi ndo nani dadi?
Ni dada wa ndani. Yeah. Ndindi. Oh, utamwona tu. Asante. Ujambo? Marhaba. Mbona naona kimya? Wazee wapo? Waambie Mr. Robert amefika, yuko sebleni. Huyu naye Ndindindi. Mbona unauliza sana? Huyu si mwanangu, mjui? Umfahamu? Binti yangu huyu. Anaitwa Judy. Hivi
Dukani.
Hivi vimenunuliwa supermarket bwana. Maduka makubwa.
Duka la nguo. Duka la nguo na viatu ndio tulinunua hivi viatu.
Duka la nguo. All right, yeah. Mwenyewe anakumbuka. Nini?
Vipi?
Kukaa kaa tu Ndindindi. Hebu tuitie mzee bwana.
Tuitie mzee.
Dadi, afu mbona kama Mswahili hivi?
Ah, sina nia wa.
I love you, daddy.
Thank you. Me too.
Vipi?
Hiki ni kizazi cha bata.
Kabisa hata mimi naona.
Unaona eh? Kizazi cha bata lazima watoto watangulie mbele kwa mambo mengi. Unajua kama wewe sasa hivi unaelewa vitu vingi kuliko hata huyu ndindindi aliyekuja hapa.
Kabisa mwenye namuona tu Mswahili.
Vitu kama hivi hawawezi kuwa wanajua mshamba mshamba kama yeah.
Kama hata mimi namuona. Vipi dadi? Mbona unamkonyeza?
Habari Linda.
Robert. Hiyo lipstick hapo kwenye paji la uso.
Wapi hapo?
Robert bwana.
Hata hamna kitu.
Kuna nini?
Lipstick kidogo ilipaka hapo.
Wakati ulivyonibusu? Ah. Naye Linda huyu naye anakuwa kama mambo haya hayajui. Ah. Tayari wewe achana nayo bwana. Achana nayo. Kwani si kawaida? Si kawaida. Sasa Hajui.
Labda yeye hajui.
Kukaa na watu wa namna hii bwana. Hatuitie basi mumewe. Linda. Vipi? Benson. Benson. Habari za siku.
Safi mzima.
Kwema.
Nyumbani.
Nimefurahi.
Robert. Karibu sana.
Asante.
Ah, ni Judith eh?
Judy.
Ah, ujambo? Marhaba, karibu sana.
Asante.
Karibu kae.
Huyu nadhani Linda ndo amfahamu tu. Linda, unamfahamu huyu binti? Mwanangu huyu.
Karibu. Karibu sana mama, karibu eh.
Binti yake huyu. Nimemwona toka bado mdogo.
Mrembo. Hongereni sana, hongera sana.
Kamekuwa nje muda mrefu sana sasa, ndio maana wala hukupata kumfahamu. Yeah.
Ilibia hapa hapa. Hapa.
Anajua namba za ile gari.
Ungemwacha tu kwa madaktari kwa sababu tayari yuko kwenye mikono salama.
Haya mama, nieleza kuna nini huko?
Naomba radhi sana kwa kipindi hiki chote ambacho umeona nimebadilika.
Kitu tayari nishikitie mkononi.
Kitu gani?
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani,